Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi naomba ufunge macho yako tuweze kuomba, alafu tuingie kwenye kipindi cha mafundisho. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya siku nyingine hii ya leo, siku ambayo umetuwezesha kuwa mahali hapa. Nami naomba kwenye kipindi hiki cha neno, ninaomba Roho wako mahali hapa akafanye kazi. Bwana Yesu, fungua fahamu zetu, fungua akili zetu, ili kile ambacho tumekusanya mahali hapa tukapokee. Na muda huu nisiongee mimi, bali Roho Mtakatifu ukaongee na watu wako. Naondoa kila uzito, kila uharibifu wa neno na uondoa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba Roho wako ukamvuvie ndani yetu, ukamvuvie nje yetu, ukamvuvie mahali hapa, na kila mmoja akapokea uzima sawa sawa na mapenzi yako. Haleluya, amen. Nikuombe mwaka huu jitahidi sana kuwa mtakatifu, kukaa uweponi, ili kile ambacho Mungu amekusudia uweze kukipokea. Mimi mpaka siku ya jana tu ile, ukiangalia kuna watu kama saba hivi, yaani nimekuwa nikisuluhisha watu matatizo haya ya ndoa, migogoro ya familia, mpaka siku ya jana watu wasiopungua saba, na mnaongea haswa, yaani mnaongea masaa mawili matatu. Haleluya. Hiyo ni ishara gani? Ndio yale ambayo tulizungumza kwamba huu mwaka kidogo kuna baadhi ya ndoa za watu zisipokaa sawa sawa zinakwenda kuvunjika. Kwa hiyo kwa ile juhudi yako ya kukaa vizuri na Mungu ndio itakufanya uweze kuvuka sawa sawa. Lakini pia nafikiri tulisikia wiki ile iliyopita Benki ya Dunia waliongea kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka ambao kiuchumi hautakuwa mzuri. Benki ya Dunia kwamba hali za watu za kiuchumi mwaka huu zitakuwa ni mbaya zaidi, lakini pia hata kwenye mambo ya vyakula njaa zitakuwepo. Kwa hiyo yote hayo ni matukio ambayo yanaashiria kwamba kuna mambo ambayo sio mazuri, ila wewe unayemwamini Mungu, uliokaa kwenye ibada, hayo mambo hayatakukuta kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Basi naomba leo tuingie tuangalie somo moja. Somo linasema majibu ya maombi katika Kristo.
Amen.
Majibu ya maombi katika Kristo. Narudia kwa mara ya mwisho. Leo nataka tujifunze hili somo linasema majibu ya maombi katika Kristo. Unapofanya maombi yako, maana yake kuna ambaye anakujibu. Au unapoomba, lazima kila mmoja huwa wanatarajiwa kujibiwa na yule uliyemuomba. Kwa hiyo unapofanya maombi yako ukaomba Mungu kwa kupitia jina la Yesu, maana yake Mungu anaweka hayo majibu ndani ya Kristo. Kwa hiyo ili wewe uweze kupokea hayo majibu yako, lazima ukae ndani ya Yesu vizuri. Haleluya. Nitatoa mfano mmoja mdogo. Kwa mfano, labda hapa nilipo mimi, labda na uhitaji wa kupata kazi, kupata ajira. Labda nikaona mimi naweza nikaajiriwa labda kule TPA, bandarini kule labda. Nikaandika barua yangu tu vizuri, alafu nikawapelekea watu wa kule bandari ili nifanye kazi. Maana yake kujibiwa kwangu, kama nitajibiwa kazi nimepata au sijapata, au njoo anza kazi, majibu watayotoa wao wenyewe bandari. Kwa hiyo kama naomba kazi bandari, siwezi kujibiwa TRA, si ndio? Najibiwa pale ambako nimeomba. Nimeomba kazi Arusha jiji hapa. Naomba kazi nije kufanya usafi, kufagia, au nije kuwa karani, au nije kuwa mtu yoyote hapo jiji. Maana yake majibu yangu ya kupata kazi nitayapata Arusha jiji, sio Mbeya, sio Dar es Salaam. Nayapatia wapi? Arusha jiji. Unapomwomba Yesu, Yesu nakuomba unisaidie katika familia yangu, katika ndoa yangu, majibu yake ameyaweka katika Kristo. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu kile cha Warumi 8 ukianzia 9 pale mpaka 10, anasema wale wenye roho wa Kristo hao ndio wake, lakini wale wasiokuwa na roho ya Kristo hao sio wake. Haleluya. Maana yake wewe unapokuwa na roho wa Mungu ndani yako, majibu ya Mungu kwenye maisha yako utayapata kwa roho wa nani? Kwa roho wa Kristo. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kwenye kitabu kile cha Yohana 15 ukianzia mstari wa 7, anasema hivi: kaeni ndani yangu nami ndani yenu, maneno yangu yakikaa kwa wingi ndani yenu, ombeni lolote Baba yangu aliyeko mbinguni atafanyaje? Atawapa, yaani atawajibu. Maana yake wewe unatakiwa ukae ndani ya Yesu ili ukiomba majibu yako uweze kuyapokea ukiwa wapi?
Ndani ya Yesu. Maanake ukiwa nje ya Yesu kuna saa majibu atakuja, wewe haupo. Hayo majibu huwezi kuyapata. Ndio shida ambayo pia watu wengi huwa tunayo. Ni kweli kabisa tunakwenda kuomba mbele za Mungu. Mungu, naomba unisaidie katika uchumi, katika afya, lakini saa Mungu anatia majibu, haupo katika ule uwepo ambao Yesu amekuagiza. Kwa hiyo unapaswa kukaa mahali pale ambako ufanyaje? Ambako umeomba. Haleluya. Lakini pia huyu Mungu huwa ana utaratibu wake kwamba unapofanya maombi hauombi tu kwa sababu una uhitaji. Kuna utaratibu wa kuomba. Kwa mfano, mimi naomba kazi, sinaandika barua, lakini kuna utaratibu wa kuandika barua. Kuna barua za kirafiki, si ndio? Kuna barua za maombi ya kazi, si ndio? Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, barua ya maombi ya kazi inakuwa ina nani ngapi zile? Address mbili. Zinakuwa ziko mbili. Yaani panakuwa na anwani mbili, ya kwako na ya yule unayemuomba. Kwamba barua ya kuomba kazi na barua ya rafiki yako hazifanani. Kwa hiyo kama unaomba kazi ukaandika barua ya kirafiki kuomba kazi, maana kazi ya upati. Maana lazima uombe kulingana na utaratibu ambao mfanyaje umewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo majibu ya maombi yako yanategemea na wewe umeomba kwa kutumia utaratibu upi. Ni kweli Mungu ni Mungu anayejibu maombi, ni Mungu anayetenda, ni Mungu anayeweza, lakini Mungu hajibu ovyo ovyo. Ana utaratibu wake wa kujibu. Mungu anatenda, Mungu anaweza akatenda kwangu, kwako asitende. Si kwamba wewe hauna haki mbele za Mungu, unazo. Tatizo umekosea nini? Utaratibu. Kuna watu Mungu anawaokoa, anawavusha kutoka eneo moja kwenda lingine, mwingine havushwi. Si kwamba huyu mtu hana haki mbele za Mungu, anazo, kwa sababu Mungu ndio aliyemuumba. Lakini huyu mmoja, sehemu tu ambayo amekosea ni kwenye zile taratibu za Mungu, huyo ameenda vibaya. Kaambiwa aandike barua ya kazi, kaandika barua ya urafiki, shosti, naomba unisaidie kazi. Kwa Mungu hakuna hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu tuangalie sasa leo, tuangalie Mungu, utaratibu wa kuomba. Utaratibu wa kuomba. Utaratibu wa kuomba kwamba Mungu, unapokuwa na mahitaji yako, ukimwendea Mungu unatakiwa uende vipi? Jambo la kwanza kabisa ambalo lazima ulizingatie unapokwenda kufanya maombi, la kwanza kabisa lazima uwe na utambuzi, utambue kwamba je, hili ambalo naliomba, je, huyu ninayemuomba yuko wapi? Je, maombi yangu haya ninayofanya nampelekea nani? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nirudie tena kwamba mimi kweli hapa nilipo nina mahitaji yangu, nahitaji kufanikiwa katika uchumi. Lakini jambo la kwanza, huyo ninayemuomba ni nani? Kwa hiyo kama ni Mungu ambaye unamuomba, basi lazima ujue, je, huyu Mungu yuko wapi? Haleluya. Mungu anaishi wapi? Ili pia ujue kwamba okay, kumbe hapa ambaye namuomba kumbe hayuko duniani. Yuko wapi? Yuko mbinguni. Hebu nisomee kitabu kile cha Luka. Luka 11 11, hebu tuanzie mstari ule wa kwanza.
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Ndio.
Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe.
Bwana asifiwe sana. Hapo hapo. Hapa ni Yesu alikuwa akiomba mwenyewe tu. Baadaye wanafunzi wake Yesu wakamfuata Yesu wakamwambia hivi, Yesu, tunaomba utufundishe jinsi ya kuomba. Kwa maana nyingine kwamba wale mitume waliona kwamba hivi, Yesu mbona akiomba anajibiwa? Mbona Yesu akiombea mtu anapona? Mbona Yesu akimwita Mungu anashuka? Mbona akiita malaika wanashuka? Lakini mbona sisi tukiomba Mungu hajibu? Hapa Yesu, hebu tufundishe kwamba na sisi tukiomba Tuombe vipi? Anamwambia mkiomba salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Kwamba jambo la kwanza unapaswa kujua kwamba unayemuomba hayuko wapi? Duniani. Yuko wapi? Mbinguni. Ndio maana hapa duniani hakuna mtu hata mmoja ambaye ameshawahi kumuona Mungu, kwamba huyu ndio Mungu, huyu hapa hayupo. Kwa sababu gani? Mungu hakai wapi? Hakai duniani. Haleluya. Kwa mnapoomba, jambo la kwanza mjue kabisa mnayemuomba hayuko wapi? Duniani. Kwa hiyo msianze kumtafuta hapa duniani, maana hayupo. Yuko wapi? Yuko mbinguni. Kwa hiyo anzeni kuomba kwa kutambua Baba yenu yuko mbinguni, lakini jina lake litukuzwe au litakaswe. Kwenye Mathayo anasema litukuzwe. Haleluya. Kwamba unapoomba, jambo la kwanza Mungu ambacho anaangalia, anaangalia utukufu wake kwako. Yaani utukufu maana yake ni sifa. Anaangalia sifa. Je, una sifa za kusogea mbele za Mungu? Yaani Mungu anafurahi akiona sifa zake zipo kwako. Tunapoimba hapa tenzi, Mungu anafurahi kwa sababu gani? Ni kwamba kaona hawa watu wamefuata kile ambacho nimefanyaje, nimekisema. Okay, ngoja tumie lugha rahisi. Mungu ili akujibu au uzungumze na Mungu kwa maombi, jambo la kwanza Mungu anaangalia sifa. Hebu tutoe mfano. Kwa mfano, labda pale nyumbani kwako au pale kwangu, labda nina shida ya house girl, msichana wa kazi aje pale kwangu anisaidie shughuli za pale nyumbani. Anakuja binti huko ananiomba, mtumishi, ninaomba unisaidie kupata kibarua kwenye nyumba yako. Sasa hiyo mimi ndo baba, yaani baba ndo Mungu yani. Kwa anakuja kuniomba, naomba kazi nikusaidie hapo kwako, kazi ya kuosha vyombo, sijui kufuta meza, ninaomba unisaidie. Mimi jambo la kwanza kabla sijampa ajira, naangalia huyu binti ana sifa za kufanya kazi kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo nitamuuliza tu, ehe, umeolewa? Eh, ndio nimeolewa. Ah, okay sawa. Una watoto wangapi? Wanne. Ah, sawa. Ehe, wewe una miaka mingapi? 35. Ah, okay sawa. Hafai. Si ndio? Kwa sababu gani? Kama umeolewa, hutakiwa ukae wapi? Nyumbani kwako. Kwa hiyo kwenye nyumba yangu tayari huyu hana nini? Hana sifa. Akija mwingine nitamuuliza, ehe, wewe? Ah, mimi na miaka 17. Okay. Inaenda. Ehe, umeolewa? Ah, hapana sijaolewa. Ehe, una watoto wangapi? Ah, mimi sina. Ah, okay sawa. Ulishawahi kuwa na boyfriend au girlfriend wangapi? Ah, hata sijawahi. Ah, kanafaa haka. Huyu ndio mwenyewe huyu. Haya, karibu. Shilingi ngapi nikulipe? Nataka niangalia sifa. Haleluya. Lakini kama nisipozingatia sifa, nikamchukua huyu mwingine, namuuliza mwingine, haya na wewe una sifa, hebu niambie una umri gani? Na miaka 30. Ah, okay. Umeshaolewa? Ah, niliolewa nikaachika. Oh, sawa. Haya, una wanaume wangapi sasa hivi? Ah, na mmoja ambaye nilikuwa naye tukachana, na huyu mwingine kama 7 au 8 hivi. Unajua huyu akija hapa anachukua nyumba na baba mwenye nyumba anachukua, wote wanaenda. Haleluya. Kwa hiyo huyu hana sifa, akija hapa ataharibu familia yangu, si ndio? Kwa nini? Nimeangalia nini? Sifa. Jamani, kwenye Timotheo wa kwanza 3 asema hivi, anayetaka kazi ya askofu atamani kazi njema, ila askofu anatakiwa awe na sifa hizi. Kwamba sio kila mtu anaweza kama mtumishi wa Mungu. Utumishi ni sifa, si ndio? Sio kila mtu anaweza kuwa mke au kuwa mume, sababu mke ni sifa, mume ni sifa. Kwa hiyo Mungu pia anaangalia, okay, huyu amekuja anahitaji nimsaidie katika ndoa yake, ni sawa, hakuna shida, ana sifa ili nimsaidie, sifa anazo. Akiona hauna, unaweka kando kwanza. Kwa hiyo jambo la kwanza, wewe hapo ulipo unapaswa kutengeneza sifa njema mbele za Mungu ili ukiwa unaomba Mungu aweze kukujibu. Haleluya. Jamani, sisi wengine sio kwamba kuna maisha, okay, hebu tuache hiyo. Lakini la msingi ni hivi. Kuna maisha ambayo labda wewe unayapenda sana lakini hayampendezi Mungu, yanakuharibia sifa yako mbele za Mungu. Ukiomba Mungu hawezi kujibu. Unanielewa? Narudia tena. Kwa nini huyu akiomba Mungu anamsikiliza na mimi nikiomba sisikilizwi? Mimi ni mtu kama huyu, si ndio? Huyu ana damu, ana nyama, si ndio?
Na mimi nina damu na nyama, lakini mbona huyu akiomba nasikilizwa? Mbona huyu, mbona mimi sisikilizwi? Maana yake huyu amejenga sifa njema kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu huyu lazima msikie kwanza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo la kwanza, unapokwenda mbele za Mungu lazima ujiandae. Kujiandaa sio kwamba eti nimekuja okay, naenda kwenye maombi kila Jumamosi. Ni kweli. Ni sifa mojawapo kwenye zile amri ngapi? Amri 10. Nakumbuka eh? Amri ya ngapi ile ya tatu, kwamba siku ile ya ibada, usisahau siku ya Sabato, si ndio? Ni sifa. Lakini kuna sifa ya maisha yako wewe pale nyumbani. Mfano, mimi leo hii niko hapa, labda naomba na mke wangu, Mungu naomba tusaidie, maisha ni magumu, tuwezeshe. Kwa kweli Mungu ameangalia sifa zote tunazo. Saa Mungu anatuma malaika, nenda kawabariki. Ananikuta mimi na mke wangu tunagombana, tunapigana mangumi. Pu pu, wewe usikii, tata, wewe usikii. Tunapigana. Unaelewa? Baraka ile itakuja, haitaingia ndani ya nyumba. Kwa nini? Mungu hakai mahali penye nini? Ugomvi. Kwa baraka haingii. Ndio maana tukwambia hivi, hakikisheni nyumba zenu zimejaa amani, ni ili maombi yako unayoomba hapa, Mungu akikujibu huko yaje yafike. Yaani usiwe mwema Jumamosi tu kwenye ibada, kuwa mwema na kule nyumbani. Kuna muda mwingine baraka iko mtaani, kwa inabidi uishi vizuri pale mtaani ili baraka ikija ukutwe kwenye sifa ambayo ni njema, baraka ipite. Haleluya. Watu wengi hatujibiwi kwa sababu gani? Tunaharibu sifa. Tunaharibu sifa. Ni kweli kabisa, tunaomba, tunafunga, tunasali. Saa Mungu anatuma baraka. Kuna saa labda okay, unaomba Mungu, naomba labda katika uchumi, naomba hali ya uchumi ikae vizuri. Anambia okay, sawa, hamna shida. Anafungulia mlango wa uchumi mtaani. Wewe pale mtaani ndio uko kidole juu, unasuta watu. Nakwambia wewe utanikoma, wewe utanijua tu, unasutana mtaani. Saa ile Mungu ameleta baraka, anakuta uko na shughuli ya kumsuta mtu. Baraka left haiji. Sifa. Sifa. Haleluya. Jambo la pili anasemaje? Ufalme wako uje. Kwamba lingine ambalo Mungu anaangalia ili akujibu maombi yako au ili wewe uwe na kibali mbele za Mungu, anaangalia ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu haukai nje ya mtu, unakaa ndani ya mtu. Kitabu kile cha Luka 17:20-21 anasema hivi, Yesu alikuwa akimuuliza, Yesu, hebu tuambie ufalme wa mbinguni unakuja lini? Ufalme wa Mungu unakuja lini? Na je, utakuwa wapi? Yaani wanamuuliza Yesu kwamba ufalme huu unaohubiri kila siku utakuja lini na uko wapi? Kwa hiyo wale kwa akili zao zilikuwa ni hivi kwamba waambiwe huu ufalme wa Mungu labda upo TAG, Katoliki, labda KKKT au Huduma ya Kristo hapa, au yaani walitaka wajibiwe hivyo. Mungu akamwambiaje? Yesu akamwambiaje? Ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza kwamba uko hapa, uko kule, uko pale. Ufalme wa mbinguni umo ndani yenu. Mungu hakai nje ya mwili wako, anakaa huko ndani, yani anakaa humu ndani huku. Kwa hiyo ili Mungu ajibu maombi yako, cha kwanza anaangalia ndani yako kuna nini. Mimi Mungu nimekaa ndani yako. Muelewe hichi kitu. Yaani Mungu ili akusaidie uweze kupiga hatua, anaangalia, je, ndani yako ufalme wako uje? Je, umeingia ndani yako? Ufalme huu upo? Kwa hiyo kama hakuna, okay. Ndio yale naomba sasa hivi hapa, Mungu ninaomba sasa hivi unisaidie niweze kuwa na amani. Si ndio? Saa ile Mungu analeta amani ndani yangu, nipo kwenye dimbwi la mawazo. Huyu mtu namfanya, nipo napanga mkakati wa hila kumharibu mtu, napanga majungu yangu kichwani huku ndani yangu. Wakati Mungu anaanza kukubariki ndani yako, alafu ndio aende wapi? Nje. Haleluya. Sasa saa anakuja, anakuangalia, anakuta ndani yako hauko vizuri. Kitabu kile cha nafikiri ni Luka 5 nafikiri 8 pale. Kwamba wenye moyo safi ndio tutakamuona nani? Watamuona Mungu. Kwa hiyo ili umuone Mungu, moyo wako uwe safi. Anaongea kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako na kwa roho yako. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu kwako yakae ndani. Unakuta mama mmoja kamweka mume ndani. Yeye anampenda mume wake kwa moyo wake wote, kwa roho yake yote.
Mungu tayari na hana nafasi. Mnanielewa jamani? Mnanielewa? Narudia tena. Sasa mpende jirani yako kama nafsi. Kasema jirani, jirani anaanzia mama yako, baba yako, mke wako, watoto, unawapenda kama mtu, kama jinsi unavyopenda nafsi yako. Haleluya. Lakini ndani yako Mungu ndio mpenda kwa akili zote. Naelewa? Bwana asifiwe sana. Mimi si nimeoa na mke. Mke wangu simpendi kwa moyo huu. Naelewa vizuri? Nawaambia hapa. Haleluya. Moyoni mwangu amejaa Mungu. Amejaa Mungu. Naelewa vizuri? Lakini upande mwingine hasa kwamba nampendaje mke wangu katika moyo? Cha kwanza lazima amche Mungu. Sababu unajua akimcha Mungu nikimweka ndani yangu hamna shida. Huyu hata niletea matatizo, si ndio? Naongea kauli ngumu eh? Haya. Ni hivi. Okay, ukiambiwa mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, maana yake Mungu hapa si hayupo? Si hayupo duniani, lakini si kuna watu wa Mungu wako. Maana yake ndani yako wakae watu wa Mungu. Unanielewa? Ndani yako kukae mambo ya kimungu. Kwa hiyo kama mke wangu ni mtu wa Mungu, nafasi yake ndani yangu ipo. Naelewa? Kama mke wangu anampenda Mungu, anaabudu Mungu, anamcha Mungu, na ndani ya moyo wangu automatic anakaa. Kwa sababu gani? Yeye ni mtu wa Mungu. Kama hana Mungu, inakuja automatic na left. Naelewa jamani kitu? Nuru na giza. Haleluya. Kwa hiyo hata wewe maana yake unapaswa kumfanya mume wako ampende Mungu kwa akili zake zote na kwa moyo wake wote. Kama hana Mungu ndani yake, ukamweka ndani yako, kuna siku atakufanya vibaya alafu utaamini. Kwa sababu mwanadamu muda wote anabadilika. Mungu habadiliki, shetani habadiliki. Hata mtoto wako kuna siku anaweza akakugeuka usiamini. Umezaa mwenyewe, umelea mwenyewe, amekuwa mkubwa, leo hii anasema baba anakutukana. Mama gani wewe? Mimi kwanza sinaga mama wa namna hii. Umelea mwenyewe. Lakini naongea vitu vigumu. Haleluya. Haya ndio makosa wanayofanya Wakristo na Mungu hajibu. Je, ndani yako utaratibu wa kimungu umekaa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ndani yako umweke Mungu. Weka watu wa Mungu, akina sisi tukae ndani yako. Sio mtu hana Mungu huko, kazoea kudanganya, kazoea uchawi, kazoea ulevi, takataka za dunia ni za kwake, alafu leo hii I love you so much. You are, yani uko ndani ya moyo wangu, atakuharibu. Naelewa? Nanielewa? Si tu mke wala mume, hata marafiki. Kwa hiyo nachoongea ni hivi kwamba kwa hiyo Mungu ambacho cha kwanza ambacho huwa anatazama, na namba ya pili ni ndani yako kuwa na nini? Kuwa na ufalme. Haleluya. Ufalme wa Mungu ukae wapi? Ukae ndani yako. Kwa sababu gani? Hata Mungu pia akikubariki ndani yako kuna huu ufalme wa Mungu, maana yake utafanyaje? Utafanikiwa. Haleluya. Ya tatu nasemaje? Mapenzi yako yafanyaje?
Yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Yatimizwe kama uko mbinguni. Kwa hiyo kumbe Mungu pia, kwa hiyo Mungu pia huwa ili akubariki, cha kwanza anaangalia mapenzi yake yatafanyika. Kuna mtu mwingine leo hii labda anawaza hivi, labda huyu fulani ananionea kwa sababu sina hela, nikipata hela namweka ndani. Huo ni mfano nimekupa, sawa? Hivi haya mapenzi ya Mungu hapo kweli yanatimia? Ndio maana kuna baadhi ya familia hazipigi hatua. Kwa sababu gani? Kuna mmoja ana uchu na mwenzake. Huyu ananionea kwa sababu tu mimi sina hela. Ngoja nipate hela, atakiona. Mungu habariki. Kwa sababu hautafanya mapenzi yake, utafanya nani? Ya shetani. Habariki. Haleluya. Yaani sasa hivi wananidharau kwa sababu tu na gari. Wewe ngoja nipate gari, nitawamwagia maji hawa. Wewe ngoja. Tena mtu nikiona kabisa anasema nguo, nampita hivi, Huko unamwambia hai, yaani unapita kwenye mvua, yeye anapigwa mvua. Unamwambia hai, unapita hivi. Mungu abariki. Kwa sababu kumbe wewe unataka ubarikiwe ili ulipe kisasi. Kwa sababu tu jana umedharauliwa eti huna gari. Naelewa? Bwana asifiwe sana. Mungu anaangalia mambo haya. La nne, kupewa baraka sio baraka kwa kudumu. Anasema, yani anasemaje kwamba utusamehe, si ndio?
Utupe siku kwa siku riziki yetu.
Ndio mkate hiyo tayari. Hiyo nyingine hapo chini kwamba utusamehe makosa yetu.
Utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila atuwiaye.
Haleluya. Hatuyai. Kwa hiyo pia Mungu ili kutunza huo muujiza, anajua hivi, baraka hii nikikupa ili idumu lazima uwe na moyo wa nini? Wa msamaha. Kwa sababu usipokuwa na moyo wa msamaha, kile ambacho Mungu atakubariki hakitadumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa lugha rahisi, ili Mungu akusamehe dhambi zako, samehe yule rafiki yako pale nyumbani aliyekukosea. Automatic Mungu akusamehe. Yaani hautatubu dhambi hapa. Mungu, naomba unisamehe dhambi zangu. Kasamehe waliokukosea. Tena wengine si mpaka uombe. Maana kuna wengine wanataka mpaka waombe msamaha kwamba nimekuja unisamehe. Samehe wewe. Mungu na yeye madhambi yako atayasamehe tu. Haleluya.
Amen.
Na ya mwisho anasema utuepushe na yule mwovu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ili uweze kwenda mbele za Mungu, zingatia haya mambo mangapi? Manne. Jambo la kwanza, tengeneza sifa yako vizuri mbele za Mungu siku baada ya siku. Hakikisha unaishi maisha yako ya utakatifu siku hadi siku. Kuwa mtu mwenye uwezo wa kustahimili changamoto za hii dunia. Usiwe mtu ambaye kitu kidogo tu umekwazika unamkosea Mungu. Kuwa na moyo ambao utaweza kupambana na huu ulimwengu. Na ili uwe na huo moyo ndani yako, mweke nani? Mweke Mungu mwenyewe. Hivi huwezi. Dunia hii ina makwazo. Kuna watu wanakwaza wewe wenyewe hamjui. Kuna watu wanakwaza nyinyi hamjui. Kwa kama hauna Mungu ndani yako, utakuwa kila siku wewe utakuwa ni zambi, zambi, zambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tumalizie sasa, tuangalie Mungu anajibuje maombi sasa. Kama hapo tayari ya kwanza umepita utukufu, ya pili ufalme umepita, ya tatu ile mapenzi ya Mungu umetimiza vizuri, ya nne umesamehe, si ndio? Sasa Mungu anajibuje maombi? Sawa? Tuangalie sasa jinsi Mungu anapojibu maombi yako sana, anakujibuje? Mungu anapojibu maombi sio kwamba si kama wanadamu jinsi ambavyo utaomba afu baadaye utajibiwa. Mungu pia ana utaratibu wake wa kujibu maombi. Ndio kitu ambacho leo nataka nikizungumze zaidi. Hayo mengine yote tu nimeongea kama utangulizi. Sasa hebu tuingie tuangalie utaratibu wa Mungu kukujibu maombi yako. Mungu anakujibuje maombi? Jambo la kwanza ili Mungu akujibu maombi ni kwamba anakuonyesha. Anakuonyesha nini? Eneo lenye majibu ya maombi yako. Nisikilize. Jambo la ukishaomba, Mungu naomba uniinue katika uchumi. Na Mungu akawa amekubali kukujibu. Cha kwanza, Mungu atakuonyesha eneo ambalo lina uchumi wako. Mungu naomba unipe amani. Kwa hiyo baada ya hapo Mungu atakuonyesha mahali penye amani yako. Mungu naomba unipe afya. Mungu atakuonyesha eneo lenye afya yako. Utaona kwanza. Ukishaona, Mungu anaingia kwenye hatua ya pili, anakupatanisha na hilo eneo. Kwenye eneo kuna watu, kuna vitu, kuna mambo, si ndio? Kwa hiyo unapatanishwa. Kwa mfano, labda naomba Mungu, naomba uniinue katika uchumi. Ataniambia okay, uchumi wako labda uko Dodoma. Akisha niambia hivyo, hatua ya pili, Mungu atanipatanisha na watu wa Dodoma ili niweze kupokea ile baraka wapi? Pale Dodoma. Sasa hebu tumwangalie mtu mmoja ambaye yeye kama tu mfano wa Biblia. Alafu jambo la tatu ni kupokea. Hebu tufungue kitabu cha Rutu. Rutu 1. Umeona? Soma Rutu 1 mpaka 5.
Ikawa zamani za Waamuzi alipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda Akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Mstari wa pili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni,
Elimeleki. Na Kilioni. Wa Efrati wa Bethlehemu
wa Efrati wa Bethlehemu ya Yuda.
ya Yuda.
Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili.
Bwana asifiwe sana. Mmeelewa hii story? Hebu niongee mimi vizuri. Anasema hivi, ikawa zamani za waamuzi walipoamua kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda akakaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni wa Efrati wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi na wanawe na yule mwanamke wa Moabu
Yule mwanamke akasalia na wanawe wawili.
na wanaye wawili. Jina la mmoja aliitwa Orpa na jina la wapili akaitwa Rutu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni, watoto wa Elimeleki, na wenyewe pia wakafa wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na mumewe na wanawe wawili na mumewe pia. Haleluya. Kwa hiyo hii habari inamhusu mtu mmoja anaitwa Elimeleki. Elimeleki Mungu alimwahidi kumbariki katika nchi ya Bethlehemu. Haleluya. Kwa hiyo huyo Elimeleki alimuoa Naomi. Kwa hiyo maisha yao ya mafanikio yao Mungu aliyaweka katika nchi ya Bethlehemu pale. Lakini njaa ilipoingia pale Bethlehemu, wakaona katika nchi ya Moabu kule kuna chakula. Kwa hiyo wakaamua sasa wahame Bethlehemu waende katika nchi ya Moabu. Kumbuka wa Moabu ni waabudu sanamu. Ni wale watu wenye miungu zaidi ya 200. Yaani kila mtu ana mungu wake pale ndani, yaani ana kamdoli kake pale. Kwa hiyo ni waabudu Baali. Kwa sababu tu Bethlehemu ilikuwa na njaa, wakaondoka wakahamia nchi ya Moabu. Nini kule kimetokea? Elimeleki ameenda kufa na watoto wake. Kwa sababu gani? Sio nchi ambayo Mungu aliwaambia wakaishi. Nanielewa? Haleluya. Kuna mahali Mungu ameamua ukae kwa sababu kuna baraka zako, lakini changamoto za hapo mahali zisikutoe ukaenda sehemu nyingine ambayo unafikiria iko baraka. Kule baraka haiko, iko pale ambapo Mungu amesema. Kwa mfano, kuna mtu leo hii labda anasali kanisa la KKT na ni Mungu amemwambia kabisa kwamba nitakubariki kwenye kanisa hili. Changamoto za hiyo kanisa zikiwa nyingi, mtu huyu anahama, labda anaamua kuhamia labda TAG, kwamba huku labda kuna maombi ya uamsho, labda nihamie huku. Lakini huyu mtu Mungu alimwambia hivi, utabarikiwa dhehebu hili. Akienda kule mambo yake ndiyo yanakufa kabisa. Elimeleki wakati anahamia Moabu alikuwa ni mtu anayejiweza, tajiri. Kwa hiyo hapa nchi hii nitafilisika, nihamie nchi hii. Kumbe ndiyo ameenda kufa huko na wanaye. Haleluya. Sasa Naomi alipofiwa na mume wake na watoto wake, akaona hapana, siwezi kufia katika hii nchi ya Moabu mimi. Narudi wapi? Kwetu. Kule ambako ndio nimeolewa kule ambako ndio nimezaliwa, narudi kwetu, kwenye nchi ambayo ndio Mungu ameweka mafanikio yake kule. Akaamua kurudi. Sasa wakwe zake wawili au mnaita mwali, wakwe zake wawili, wakwe
Wali wake wawili.
wali wake wawili, yani wake wa watoto wake wawili wale ambao walikufa, Maloni na Kilioni. So walikufa wakaacha wake zao, kwa hiyo wakawa wanaishi na mama mkwe. Wakati anarudi akawaambia hivi, jamani, Orpa na Ruti, mimi sasa hivi ni mzee, siwezi kuzaa tena, labda ili muolewe, haiwezekani. Cha kufanya kila mmoja arudi wapi? Kwao, na mimi niwaruhusu mkaolewe na mzae huko, nimewaruhusu. Orpa akakubali.
Bana ni sawa, akaondoka. Huyu Ruti akaangalia nchi yake, akaona hapana, mimi ni Moabu, lakini baraka yangu haiko wapi? Moabu, iko kwa huyu mama. Baraka yangu iko kwa mama mkwe na ipo kwenye nchi yake. Yule mama akapiga hesabu za hali ya juu. Baraka yangu mimi iko wapi? Bethlehemu, haiko kwenye nchi ya Moabu. Kitu cha kwanza ambacho Ruth alikifanya, alifanya upatanisho na mama mkwe wake. Usiniambie nikuache, nitakwenda na wewe. Utakapozikwa na mimi nitazikwa hapo hapo. Watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Yaani yeye anaikana miungu ya kwao ya Baali, kwamba Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Yule mama kitu ambacho pale amekifanya ni anajipatanisha na baraka zake za wapi? Bethlehemu. Wakarudi kweli, wakarudi wapi kweli? Kule Bethlehemu. Ambacho kimetokea, wamerudi kule vizuri kweli, kuna shida, lakini angalia, Roho anamuongoza Ruti aende kusokoza. Hiyo ni kikwetu huko Kizigua.
Jua
Kukuga. Yaani watu wakishalima, tunajua kuna wale ambao wanapata kusema na wanachukua mafazao eh.
Kuokoteza,
Simejua iwe masazo.
yale masazo sazo
wanaokoteza
Wanaokoteza. Simeelewa? Ehe. Kwa hiyo ameenda kusokoza kuokoteza kule
mbuga.
kwenye mashamba yaliyovunwa.
kwenye mashamba. Yule Boazi alikuwa ni mtu ambaye ni tajiri sana, ni mtu mwenye mashamba. Angalia, Mungu anamwambia nenda kwenye mashamba haya, okota hapa. Akutana na Boazi, akaolewa, maisha yakapanda, mama mkwe naye akainuka. Kwenye nchi gani? Bethlehemu. Mungu aliofanyaje? Alioahidi. Kwa hiyo Mungu akitaka kuinua, kuna mahali atakuonyesha, nenda fanya upatanisho, utulie. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mwingine ni ambao kila siku wanausema, ule wa wana wa Israeli. Wapo kule Misri, wanapigwa, wanaonewa. Baraka ya wana wa Israeli haiko Misri. Iko wapi? Kanani. Kitu ambacho Mungu anafanya, anamuinua Musa. Anamwambia Musa, kuna watu wangu kule Misri wanalia, nenda ukawaokoe. Mungu anaachilia mtu aende akawaokoe. Kwa hiyo anafanyiwa upatanisho wa kutoka wapi? Misri kwenda wapi? Okay. Kukaa kwenye eneo uliloitiwa sio kufanikiwa. Kufanikiwa ni kupatana na wenye eneo. Unanielewa? Okay. Hii sauti hii sijui ni ngumu sana. Angalia. Mungu leo hii ameruhusu niishi kwa Morombo. Sawa eh? Na uwezo nikadharau watu wa Morombo. Ah, watu hawa ni wa grade ya chini sana hawa. Hawa sio wa, yani sio wa hadhi yangu hawa.
Sio saizi yangu.
Sio size yangu. Mimi nafikiri size yangu labda ni watu kule, labda kule Njiro, si ndio eh? Au maeneo yale mazuri, si ndio? Lakini kumbe Mungu ameruhusu nikae hapa kwa sababu labda kuna baraka imekaa kwa hawa watu ambao unafanya unawadharau. Unanielewa?
Amen.
Haleluya. Mungu anaweka majibu kwenye eneo. Patana na hilo eneo. Ndio maana okay. Hebu nisomee kitabu kile cha Isaya 61. Isaya 61 mlango wa kwanza.
31.
Isaya 61, 61.
Mstari wa ngapi?
Wa kwanza soma. Soma haraka haraka. Hujaona? Haya.
Nimeshapaona.
Ah, soma.
Mstari wa kwanza. Roho ya Bwana Mungu ijuu yangu.
Roho ya Bwana.
Mungu ijuu yangu.
Endelea.
Kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za.
Roho wa Bwana. Kule nasema roho ya Bwana i juu. Hapa ni roho wa Bwana yu juu, yaani tayari yuko juu yangu. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alipokuja hapa duniani, jambo la kwanza Mungu anamwambia nimekutia mafuta, nimekuteua kwa ajili ya wanyenyekevu kwenye Isaya, kwenye Luka kwa ajili ya masikini.
Amen.
Kwa hiyo Yesu amekuja kudili na watu ambao ni masikini. Unaelewa eh? Narudia tena. Wito wa Yesu ulikuwa ni kwa watu masikini. Ndio maana hata wewe mwenyewe unapotaka kumwomba Mungu shida yako, lazima ujue wewe upo kwenye kundi gani. Maana Yesu ameitwa kwa ajili ya watu masikini, kwa ajili ya waliofungwa, kwa ajili ya vipofu na kutangaza mwaka wa Bwana. Kwa hiyo mimi hapa nilipo nikienda mbele za Mungu, jambo la kwanza lazima nijijue, je, mimi hitaji langu ni lipi? Linahusu masikini au la? Kwa mfano, sina amani, mimi ni masikini wa amani. Kwa hiyo naenda mbele za Mungu, Yesu, mimi masikini wa amani, ninaomba unisaidie kupata hii amani. Kwa sababu gani? Yesu amekuja kwa ajili ya masikini. Kwa hiyo kama wewe sio masikini, maombi haya hayakuhusu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo lingine, Yesu ameitwa kwa ajili ya waliofungwa ili wafunguliwe. Lazima na wewe ujue kwamba hitaji ulilokuwa nalo linahusu masikini au linahusu vifungo. Kwa hiyo kwenye kuomba, unajua hitaji langu hili linahusu masikini. Kwa hiyo ni dili na nini? Na umasikini, sio vifungo. Kwa nini? Yesu amekuja kuwafungua. Mfano wa mtu ambaye amefungwa. Mtu aliyefungwa ni mtu ambaye yuko sehemu moja miaka yote. Yaani iko hivi. Labda mimi katika uchumi wangu, jinsi nilivyokuwa mwaka 2020, hali yangu ya uchumi ya mwaka 2020, ya 21, 22 na leo iko vile vile, umefungwa. Hapo jana una shida gani? Haya. Maana yake nimefanyaje? Nimefungwa. Yaani ukiona maisha yako hayasogei, ujue wewe kuna kamba wamekupiga, kuna kamba umefungwa. Yaani haiwezekani wewe tatizo uko nalo na tangu mwaka 2016 mpaka leo unalo. Maana yake wewe una kifungo, na kukusaidia hapo ni Yesu mwenyewe, maana kaitwa kwa ajili ya waliofanyaje? Waliofungwa. Kwa hiyo unapaswa kuomba maombi ya kufunguliwa kifungo, utolewe kifungo. Mwingine labda kwa ndugu zake waligombana tangu labda miaka ya cha uchumi. Haleluya. Yaani lazima ujue unapokuja hapa ibadani kuja kuomba, lazima ujue na kuja kushughulikia shida gani niliyokuwa nayo. Jamani, tumekaa hapa, kila mtu hapa na maisha yake, si ndio? Tuko mahali hapa. Hapa tukitawanyika, kama una mateso pale kwako ni ya kwako. Mimi pale kwangu siteseki. Kwa hiyo ukija mahali hapa, jua na kuja kushughulikia teso langu. Kwa hiyo nikwambia omba, omba. Usianze kuangaliana, huyu atanisikia. Wewe omba, kwa sababu pale nyumbani utakuwa mwenyewe, si ndio? Naelewa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wito wa pili wa Yesu ulikuwa si wa kifungo, ni kwa ajili ya vipofu wasioona. Kuna watu hawaoni fursa. Mungu anafungulia fursa hata ni mtaani, mtu haoni. Huyu mtu maana yake ni nini? Ni kipofu. Ukiona unakosea mara kwa mara, yani kila saa unakosea, unakosea, ujue wewe ndani yako kuna upofu. Lazima watu washughulikie huo upofu. Maana pia Yesu amekuja kuwafanya vipofu waone tena. Bwana asifiwe sana. Nawapeni kanuni za kibiblia ambazo zitakusaidia kuweza kufunguliwa katika maisha. Unapomwendea Yesu, lazima ujue unakwenda katika engo ipi. Kama wewe hauoni, lazima mwenyewe ujue kweli mimi sioni. Sababu haiwezekani. Mimi shida ikija eti ikishanikuta eti ndo nagundua. Wenzako kabla shida haijaja washagundua kwamba hii shida hii mapema wanaikwepa. Wewe mpaka ikikukute ta ndio kweli ni shida, ushapigwa balaa chini. Maana yake wewe huoni, na dawa yako ni Yesu tu, aje afungue macho yako uanze kuona mapema. Hivi unaelewa? Mimi kuna vitu havinikuti, yani kabla hata mtu hajaanza kufanya, mimi kitambo nishaona. Kwa nini? Macho yangu ya rohoni yako mwa yanaona, yanamulika baya mno, yanaona. Kwa hiyo yakitokea najua hii ngoma hii ngoma naepukia huko. Sasa kuna wengine Mungu ndani yako hujaomba Mungu akupe au akufungulie uweze kuona. Mwingine kabisa Yeye kila mwaka ni ajali tu, ajali tu, ajali tu. Wewe kwa nini ajali kila, yaani wewe kila siku kwa nini? Mbona hao wengine hawana? Maana yake kuna mahali huoni. Kuna mahali huoni, unahitaji kuona. Yaani naelewa? Jamani, mnanielewa? Mimi kila siku nakusemwa tu vibaya, nasemwa, nasemwa, nasemwa tu. Hapana. Mimi kuna mahali sioni. Kuna mahali sioni. Kwa sababu kama naona huyu mtu atanisema mara ya kwanza, kesho atarudia. Kwa sababu gani? Nimerekebisha huku. Mnaelewa jamani? Okay, bahati nzuri nyote mnajua mpira hapa. Mkisikia kwenye mpira kule, watu wote wanamwangalia yule ambaye mwenye mpira, si ndio? Watu kwenye mpira. Wewe una shida hujaona, kwa hiyo unatakiwa uone. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini kuutangaza mwaka wa nini? Wa Bwana. Mungu anaachilia fursa. Wewe mwenzetu masikio yako yaani usikii. Ndio maana hata siku ya mwisho parapanda ikilia, watu watachukuliwa, wengine watabaki. Kwa hiyo wanabaki hawajasikia. Kuna parapanda za mafanikio zinapigwa mtaani, puu, imekuja. Huyu mwingine hajasikia, amekaa nyumbani. Alisikia chap. Alafu siku hizi watu wabaya kweli, wakisikia wote wasemaji, wanaenda wenyewe. Watu wa leo wakisikia kuna mahali fulani kuna fursa, hawasemagi, wameenda mwenyewe. Mwende wote hivyo, alafu karibu. Wakati hujasikia. Haleluya. Sasa lazima masikio yako yawe live, yawe nasikia. Una masikio. Ndio ile Mungu anaachilia fursa. Uje ubarikiwe. Analeta sauti, jamani mwanangu, baraka iko hapa. Wewe sikio lako umeweka mahali fulani unataka kusikiliza. Wewe pigana. Kayuko. Unashangilia huko. Mwenzako ametega sikio lake anasikiliza fursa zinakuja wapi? Wewe umetega upawa kwa jirani unasikilizia huko. Hutamsikia Bwana. Unaelewa? Haleluya. Haleluya. Mseme amina kwa nguvu. Haleluya. Mnatakiwa msikie fursa. Haleluya. Kuna watu wana masikio ya kusikia. Mtu anaweza akasikia hata miaka 20 inayokuja. Huyo mtu huyu, baada ya miaka 5 huyu atakuwa fulani. Sasa hebu leo leo nipatane naye ili baraka zikija na mimi niwe sehemu ya baraka zake. Mtu anapatana na mtu leo kwa ajili ya mwaka wa 5 mbele, kasikia sauti ya baraka mwaka wa 5 leo. Unanielewa? Haleluya. Kwa hiyo pia Yesu amekuja kufungua watu nini? Masikio. Anaongea kwenye Isaya ile. Isaya ngapi ile? 46. Kwamba mimi ni Mungu nikutangaziae mwisho wako tangu mwanzo. Kwa hiyo Mungu anaachilia matangazo, analeta hivi. Yaani kuna ishara zinakuja hivi. Jamani, mimi leo nikianza leo kukutukana, tusiri moja, lazima usikie ndani yako. Alisikia kwamba kumbe mimi ndiyo nitakayemzaa mkombozi wa ulimwengu, nitamzaa Yesu. Aliposikia tu akasikia sauti ya wito madhabahuni. Mama Ana yule Ana akahamia kanisani, akakaa huko kwa muda wa mwaka mzima, ili asubirie kwamba apate ujauzito alafu ajifungulie akiwa wapi? Church, kanisani. Kwa nini? Alijua hivi, naye mzaa atapigwa vita. Na Ibilisi sasa amejiandaa kwamba huyu atakayezaliwa ni muue. Kwenye Ufunuo wa Yohana anasema naye joka alikuwa amekaa kwa mwanamke anayejifungua, ili akijifungua ammeze yule mtoto. Huyo mtoto ni Yesu. Kwa hiyo Ibilisi alijipanga kwamba mwanamke yote tu ambaye unabii ukija, yeye ndo atamzaa Yesu, mimi nitaua, ni kuua tu, ni kuua tu. Leo mama alisikia hiyo kitu kwamba kumbe amejipanga. Sasa salama yangu nihamie wapi? Kanisani. Akahamia huko. Mama yule kweli akapata mimba. Siku ya kwanza anapata mimba tu, anaambiwa aende akamwone nani? Elizabeth, mama yake nani? Yohana Mbatizaji, ambaye ataandaa njia ya Yesu. Anakwenda kumkumbatia Elizabeth. Mtoto anapokea nini? Upako kutoka kwa nani? Kwa Eliza. Unaingia ndani yake, upako wa ulinzi. Unaelewa kitu? Baada ya hapo Maria anamzaa Yesu. Tena anaambiwaje? Usimzalie wapi? Hapa Galilaya. Mzalie wapi? Hebu saidie, mzalie wapi?
Bethlehemu, kwamba hapa ameshaongea Pilato kwamba mtoto akizaliwa auawe, kwamba nimemkosa kwenye mimba, sasa amezaliwa, tuue mtoto akiwa mzima. Ikaja kauli kwamba watoto wote watakozaliwa wote wafanyaje? Wauawe. Mama akaisikia sauti, huyu sasa hivi atatangaza kifo cha watoto. Kabla hajasema, washahama kitambo, wako Misri, wameishia. Mama kasikia sauti. Wewe unasikia sauti? Unafanya biashara, lazima usikie sauti. Kuna watu wanaweza wakaja kwenye biashara yako, lengo sio kuja, ni kuua. Lazima usikie huyu amekuja hapa. Hapana, ujio huu ni wa kuua. Usiposikia wanaua. Unanielewa? Lazima usikie, masikio yako yawe open, yafunguke, usikie. Haleluya. Sisi wengine tusingekuwa hapa leo hii. Siku nyingi tumesha kufaga. Mama anajua huyu. Siku nyingi. Mama huyu walimkosa kosa kule Tanga kule. Alipopona tu sauti ya Mungu, sauti ya Mungu utanisikia huko mbele ya safari. Mimi naishi zangu Arusha. Haleluya. Fikiria pale Tanga watu walijiorganize kwamba lazima tumuondoe huyu mama. Watu wakaomba kama na akili mbaya kwa sauti kubwa. Mtu anaomba huwa na kulia huko huko. Kwa jina la Yesu tunakuita amka. Amka. Yaani mtu anaomba huko analia huko kwa huko. Kwamba hivi hapa nini ataamka au haamki? Ghafla tukasikia tayari ameamka. Alipoamka tu, alipopona ndio safari ya Arusha ilianzia hapo hapo. Hapo hapo tumesikia sauti, wanataka kumuua mama. Kwa la kufanya mzee, tunaondoka. Tumekuja hapa Arusha, tumekwenda kwa cheni. Tumekwenda kupangisha, mama anajua room ngapi? 3. Familia nzima, mama, baba, mwenye watoto watano, tena watoto wakubwa. Yacheni. Kwa nini? Tumeikimbia mauti ya mtu huyu mmoja. Tumesikia sauti. Unaelewa? Kwamba hawa jamaa tukicheza nao
Na kule tuna nyumba tumejenga.
na kule tuna nyumba. Unaelewa? Kushindwa kupo. Hata Paulo kuna saa sema hivi, shetani amemzuia huku. Soma leo Wathesalonike. Kuna saa Paulo alizuiliwa. Kule Roma pia walimzuia, walimtia ndani. Kuna hapa nikuishia. Lakini tumeishiaje? Sauti tulifanyaje? Tulisikia. Kwa kabla balaa halijaja, watu washasikia hii msiba huu. Kuna wewe lazima masikio yako yamsikie Mungu. Ukimsikia Mungu, Mungu naye atakwambia hapa sio. Hapa ndio penyewe. Hapa toka, hapa ingia. Ndani yako akiwa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi sana umsikie Mungu. Na ili uweze kusikia lazima uwe ni mtu wa Mungu. Ndani yako uweke mambo ya Mungu. Saa huna kazi, chukua Biblia soma. Soma. Siku hizi kuna mpaka redio hizi za watumishi wa Mungu. Sikiliza, sikiliza. Wamama nyinyi sikilizeni. Mkiwa nyumbani saa hamna kazi, si fungua hata redio za mafundisho au TV. Sasa hivi TV ziko za mahubiri, sikiliza. Ingia hata kule YouTube, wale ambao mna simu za smartphone, ingieni huko. Mfano Huduma ya Kristo, kule mpaka mafundisho ya kutosha, sikiliza. Haleluya. Kuwa muombaji, utasikia tu, na naelewa. Tafuteni uwepo wa Mungu. Yesu anaambiwaje? Nenda katika sehemu ya faraja. Mungu, nataka kuongea na wewe. Nenda faraja. Anaambiwa Abrahamu, achana na Lutu ndugu yako. Tembea mwenyewe nikaongee na wewe. Sasa muda wote watu wamekuzunguka, saa ngapi utamsikia Mungu? Saa ngapi? Bora hata Mungu kidogo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani sisemi kwamba usikae na watu, hapana. Sisemi hivyo. Lakini uwe na muda wa kukaa na wewe. Na nasikia vizuri? Uwe na muda wa kukaa na wewe, utafakari maneno ya Mungu. Basi hata kama basi umeshindwa kufikiria Mungu, basi fikiria na yale basi ya kwako. Huu mwaka unaisha.
Hivi ni nini ambacho nimekifanya nikafanikiwa? Huu mwaka unaanza hivi, mwaka huu utakuwa kweli hivi hivi? Unakaa unafikiria, Mungu, hebu naomba unisaidie kwenye hili, naomba unitie nguvu. Mungu, naomba nifanyie milango, nivuke. Unajiambia mwenyewe. Utasikia tu vi idea vinakuja, mawazo yanaanza kuja. Nafikiri labda ukifanya hiki, hebu mtafute fulani. Yaani unaanza kuvisikia sikia ndani yako. Lakini muda wote tumekaa wote ni story kwa kwenda kia. Yaani huyu anaongea sauti ya juu ya kwanza, mwingine ya pili. Yaani mnatia vibe za saa ngapi Mungu ataongea? Maana saa hiyo masikio yako yanasikia ya wengine ambayo hayahusiani hata na maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nataka mfanikiwe. Ndio maana nawaambia haya, Mungu hajibu ovyo ovyo, anafuata taratibu. Kuna muda mwingine hata mimi mwenyewe nafikiri wale ambao tunakaa majirani mnaelewa. Kuna time mwenyewe mimi unikuti nimekaa kwenye magenge kama hali hivi, unikuti. Saa ngapi nitaandaa neno nije hapa nikufundishe uelewe? Saa ngapi Mungu atasema na mimi kuhusu habari ya maisha yangu au maisha yako? Saa ngapi? Ukinikuta mahali ni kwa special purpose, yaani ni kwa kitu maalum. Haleluya. Saa ngapi utamsikia Mungu? Kwa nini? Baba yako yuko mbele au mama yuko mbele. Hawa utawaacha. Kwa kuna saa nitakuja kweli hapa nyumbani, nitakaa na hawa wazee, tutazungumza kidogo. Baada ya hapo nimechoma hata niko hapa. Wauliza watu watawaambia. Muda mwingi nikija hapa niko zangu ofisini hapa. Ni maombi, sala, kuandika mambo yangu hapa ya vitabu na nini, au kufanya video sasa hivyo. Nataka na wewe ukawe hivyo. Haleluya. Jamani, angalia umri wako na waleo uko wapi, alafu utakiwa uwe wapi. Kuna mambo utakiwa mpaka leo hii uwe ushamaliza. Wengine hata nyumba hatujajenga, si ndio? Si ndio? Na hilo yani halituwashi kichwani, tumekaa tu. Naelewa? Bwana asifiwe sana. Sinaongea tupone jamani au? Haleluya. Yes, ndio. Kuna hatua ambayo bado hujapiga, wewe hujasogea. Ile hatua unaifikiaje? Tengeneza uwepo. Kuna watu Mungu kwako atawaleta. Okay, kuna watu wapya Mungu atakuletea, ambatana nao hao watu. Naelewa vizuri? Narudia, kuna watu Mungu atawaleta, watu wapya, marafiki wapya, ambatana nao kwa kipindi ambacho Mungu atakupa. Kipindi hicho kikiisha, basi tafuta watu wengine. Haleluya. Tuongee hapa. Nyinyi mimi mnanifahamu? Si mmenijua kwenye maombi? Miaka ya nyuma silikuwa na watu wengine huko. Okay, nirudie hivi. Mimi nimesoma shule ya msingi Unga Limited. Sawa eh? Nimesoma pale na wanafunzi wale. Nilikuwa na marafiki zangu. Si ndio? Nilipomaliza shule, si kila kitu kimeisha. Nikaenda sekondari, nikapata wengine. Sikaisha. Nikaenda chuo, nikawa nao. Sikaisha. Nimekaa hapo, nimekaa Dar es Salaam, nilikuwa na watu. Sawa? Simeisha. Haya, nimekaa Himo hapo Kilimanjaro. Simeisha. Leo si niko na nyinyi hapa. Naelewa eh? Sikuwahi kuwaza eti kuna siku nitakaa hapa na Majuni hapa na Mama Hilary na dada pale. Sikuwahi hata kuwaza hicho kitu. Lakini Mungu kawaleta, yani Mungu amewaleta mahali hapa tukutane kwa ajili ya kusudi lake maalumu. Kwa hiyo kwangu mimi sasa hivi watu wa muhimu ni hawa ambao wako hapa. Naelewa vizuri? Tukasikie baraka yale ambayo Mungu ametukusudia tukayaone pamoja na kusikia. Kwa kila mmoja naomba usogee mbele za Mungu, funga macho yako, usiniangalie mimi hapa mbele, wala usimwangalie jirani yako na usimsikilize wewe, omba. Mwambie Mungu, naomba mwaka huu ukawe ni mwaka wangu wa kupiga hatua, mwaka ambao nitaona kubarikiwa, mwaka ambao nitasikia baraka. Omba kusikia, ukasikie baraka, ukasikie kubarikiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, ninaomba katika mwaka huu wa 2023, Bwana Yesu, naomba nikakuone wewe, maana umesema ya kwamba wale wenye moyo safi watamuona Mungu. Na saa hii ya leo tuko mahali hapa Bwana Yesu, tunaomba mfalme wa amani tukakuone wewe katika mwaka huu, tukazione nguvu zako, tukaone uwepo wako.
Katika jina la Yesu Kristo. Yesu, naomba mwaka huu nikaone maisha yangu yakipiga hatua, nikaone familia yangu, nikaone uchumi wangu, nikaone Bwana Yesu, nikaone, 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 nikaone mahali ambako, eneo ambalo umeweka baraka za maisha yangu, umeweka baraka ya watumishi wako wa huduma ya Kristo, umeweka baraka kwa watu wa pale Kimara, kwa watu wa pale Himo, kwa watu wa pale Iringa, kule Buza, kule Dodoma, hapa Arusha. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, fungua macho yetu, fungua masikio yetu, tukasikie, tukasikie, tukasikie fursa za kufanikiwa, fursa za baraka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, niko mbele za uso wako, ninaomba siku ya leo, ninaomba Yesu, mahali ambako hatusikii, Yesu tupe kusikia, tupe kusikia Yesu, nipe kusikia, nipe kusikia, nipe kusikia, nipe kuona, nipe kuona kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, nikasikie katika jina la Yesu. Hebu kila mmoja omba sasa, Mungu akupatanishe yale ambayo Mungu atakuonyesha, basi Mungu akupatanishe, Mungu akupatanishe, akupe uelewano na eneo ambalo Mungu amekupa kwa ajili ya baraka zako. Yamkini wako watu ambao Mungu amewaandaa ili wakuvushe, basi Mungu akupatanishe. Yamkini yako mambo au vitu ambavyo Mungu ameviandaa ili vikusaidie kuvuka, basi Mungu akupatanishe. Hebu kila mmoja asogee mbele za Mungu ukiomba Mungu akupatanishe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mfalme wa amani upatanisho wako. Tupatanishe mfalme wa amani na baraka ile ambayo umeweka ndani yetu, baraka ile ambayo umeweka katika eneo chiliwa mahali pale kwa kupitia ardhi, kuanzia sasa naifuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila manuizo yaliyofanywa kwa kupitia udongo huu, kuanzia sasa ninayaondoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea, pokea, pokea upatanisho na kupatanisha na ardhi ya mahali pale kwa jina la Yesu. Kusudi lako Mungu likapita mahali pale katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba sauti yako ikapite sasa mahali pale, sauti yako ikapite kwenye ardhi hii, na achilia sauti, sauti yako, sauti ya baraka, sauti yako ya kufunguliwa ikapite, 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 sauti, sauti, sauti ya hatua, sauti, sauti, sauti ikapite kwa jina la Yesu Kristo. Nafunga kila sauti ya mapepo, sauti ya majini, sauti ya kuzimu, naifunga kwa jina la Yesu. Asante Yesu kama wako na ukuu wako. Haleluya. Amen. Kwa ajili ya nchi yetu, kila mmoja omba ukimaanisha. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, naomba kwa ajili ya mikoa yote 31, naomba kwa ajili ya mitaa yote, kwa ajili ya wilaya zote, mitaa, vijiji.
Jina la Yesu Kristo zako kwa ajili ya nchi hii ya Tanzania. Bwana Yesu, onekana katika mikoa, onekana katika wilaya, onekana katika tarafa, onekana katika kata, onekana katika onekana katika mitaa, katika jina la Yesu, onekana katika wilaya zote, katika jina la Yesu, onekane Bwana Yesu, kaonekane Mungu na mfalme wa amani.
Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania. Yesu, tupe amani katika nchi yetu. Jaza amani, jaza upendo. Roho ya unafiki ambayo ipo katika nchi hii tunaiondoa kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila roho zote mbaya na nyekundu ambazo zimepandikiwa katika nchi hii zikashindwe katika jina la Yesu Kristo.
Roho za hila ambazo zipo katika nchi hii tunaiondoa kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, tunahitaji hizo nafsi zikaendelee kuangalia nchi yetu ya Tanzania.
Kila mpango wa shetani uliopangwa kwa ajili ya kuharibu hii nchi, kuanzia sasa tunaondoa kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, kila namna ya mahamu kwa ajili ya kuharibu taifa, kwa kusababisha watu familia mmoja mmoja wakiingia kuharibikia nchi katika kwa jina la Yesu tunaondoa katika jina la Yesu.
Fitina ambazo zimejaa kwenye nchi hii tunaziondoa kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye mitaa yetu, kwenye mikoa yetu, kwenye miji yetu, tunaondoa hizo roho ambazo husimama ili kuharibu, tunaondoa.
Onekana katika mikoa kwa kila rais na mawaziri wa bunge na wakuu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu, jaza amani yako, jaza furaha yako, jaza upendo wako kwenye nchi yetu katika jina la Yesu Kristo.
Wakuu wa mikoa na wilaya kaonekanie Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya. Baba, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante Yesu kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Asante Yesu kwa ajili ya huyu mama, huyu baba, huyu kijana, huyu mtumishi. Asante Yesu kwa ajili ya kule Buza, kule Iringa, pale Himo, pale Kimara na maeneo yote ya huduma ya Kristo, kule Dodoma. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu wote wa huduma ya Kristo. Bwana Yesu, endelea kuwalinda, endelea kuwatunza. Wape hii wiki ikawe ni wiki njema, ikawe ni wiki ya baraka, ikawe ni wiki yao ya kupiga hatua. Yesu, waepushe na mikosi, balaa, nuksi, magonjwa, ajali yakae mbali na wao. Yesu, walinde watu hawa ili Bwana, mpaka tena siku nyingine ile Jumamosi ambayo mahali hapo tutakutana, tukutane tukiwa na amani tele, tukutane tukiwa tumefanikiwa, tukutane tukiwa tumebarikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo tuseme wote